Haya, huo dakika achiel.
Wuo. Nimekushikia.
Sawa. Asante sana the Speaker, Bunge la Mwananchi Jacaranda na Kenya mzima and Kenya as a whole and worldwide. Nasema worldwide.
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 Ah ah bana, huo kaa bwana.
Worldwide. Mambo imeharibika katika taifa letu la Kenya. Mimi kama usiku wa manane suti huwezi kudanganya mtu. Kama kijana wa mtoto wa William Samoei Ruto ako na chopa tatu na hajai kuwa hata MCA, hizo pesa zinatoka wapi? Na hana kazi na ako na chopa tatu. Wewe hizo chopa ulitoa wapi? Usiku wa manane na kijana wa Ruto juzi alikuwa ameenda kusema akiwa France ati affordable house. Affordable house ina uturuzi na huko France. France alikuhusu nini? France affordable house. William Samoei Ruto, barabara zile unatenga, anza kutenga expressway ya kwenda Sugoi, ya kwenda Sugoi ikuwe ni free ya kwenda Sugoi.
Yes. Wisdom. Wisdom.
Wakenya wamechoka. Ukuwe deputy miaka 10, ukuwe tena president, kwani hakuna wengine? Asante sana.
Asante.
Sawa. Hii maneno ya fuel this time round naweza sema Wakenya mumekuwa wajinga. Kwa sababu gani? Bei ya fuel imepanda, nyinyi mumeamua kurudi kwa nyumba na ni nyinyi ndo munaumia, si wanasiasa. Hii kitu mimi nilikuwa jana nilienda maandamano nikidhani tuko na nyinyi pamoja.
Kumbe hawako wanajificha
Pia mimi nikatembea kama nyinyi, sikupanda gari.
Hey yawa.
Sasa saa hii wananchi mumerudi kwa nyumba, bei ya mafuta bado iko juu.
Hey yawa.
Wanasiasa washawazoea na wamejua hata bei ya mafuta hata ikuwe 1000 bado mutaenda tu kwa kazi. Which means Wakenya mumekubali kunyanyaswa na hii serikali ya Kasongo. That's why kupata uongozi bora inakuwa ngumu.
Hey yawa.
Vijana wamejitolea, wengine wameshikwa, wengine wamepigwa malisasi na Wakenya wengine bado wako kwa nyumba.
usiku, maana amepigwa slap,
Na hao Wakenya tu ndo wakiona Wakenya wenzao wakienda maandamano, wanasema maandamano ni ya wezi, maandamano ni ya watu maskini, maandamano ni ya goons. Sasa hii bei ya mafuta imepanda, imepandia kila mtu. Whether uko na gari ama una. Wanasiasa ndo wanasikia vizuri peke yao. So Wakenya mumeni let down kabisa. Mi naonanga mwanasiasa, ukiona mwanasiasa analia juu ya uchumi, jua hiyo sasa ni weakness ndo inafaa tutumie kabisa.
Sawa.
Tukiangalia kama SG wa UDA alikuwa analia sana ati watu warudi tu kazi.
Yawa.
Sakaja pia wa madimples, mtu ako na madimples kama dem,
Hey yawa.
hajui kazi, hajalipa hata
ye pia analia Wakenya warudi kazi.
Hey yawa.
Grinami.
So hapo ndo tu yeah.
Grinami nadai pesa
So hapo ndo tungekaza kamba kabisa. Hii maandamano ipasi kutulia kama venye Eric Omondi alisema. Itaendelea hivi, usikie tu bei ya chakula imepanda, bei ya vitu mingi imepanda, na
Hey yawa.
mpaka ya nyanya, mpaka pilipili hoho
Wakenya mutaanza kuwa wezi, mtakuwa mnaibiana na mtakuwa mnauana, na hatutaki hivyo. So serikali badala ya kupandisha bei ya mafuta, hiyo mungepeleka mupandishe bei ya bangi juu Wakenya wengi hawatumii bangi, na mupandishe bei ya steel ya hizo vitu zenye hatutumii sana,
ama kuku yake. Si anauzaga kuku, angebadilisha kuku yake.
si kupandisha bei ya mafuta. Na kwa barabara bado tunarudi. Hii bado tumewapea tu time, wacha hapa mnatudanganya.
Alafu mimi.
Barisha kung'ang'ania mnaharibu.
Sasa unajifanya usikie watu.
Kotoko pesa. One term. Na kama ni two term ni tutamtoa.
Na tutampiga.
So ninasikia wengine wanasema ati Kisumu au haikuwa na maandamano Kibra, ati Wajaluo waendi maandamano.
Wajenga
Na wataka kuambia hivi, sisi kama Wajaluo, nataka kuambia kwa nini Wajaluo bado hawajatoka kuenda maandamano. Mount Kenya hakuna hata airstrip, wachana na airport, hata airstrip haiko. Na ukizingatia, ukiangalia bei ya mafuta taa na bei
mpaka flyover. Sawa.
ya super petrol, mafuta taa iko chini, na hiyo ndio ndege inatumia. So sisi kama Wajaluo tumeamua Tunaachana na magari kwanza, tunatumia ndege. Homa Bay tuko na Kabunde Airstrip, tuko na International Airport Kisumu. Ukienda Siaya tuko na Gombe Airstrip na Dominion Farms Airstrip. So sisi tutatumia ndege kwa sababu bei ya mafuta taa bado iko chini, lakini maandamano iko hapa mbele, na ninajua James Orengo, Sifuna na Babu Owino wataleta maandamano kama kawaida ya ile design ya Baba Raila Amolo Odinga.
One
Maandamano siku mbili kwa wiki, Tuesday, Tuesday, Thursday, Thursday.
Mano baba. Agwambo. Tuesday. Tuesday. Baba.
Bwana, tutakuwa tunafanya maandamano wapende wasipende.
Baba.
Mada ya pili, ninasikia wengine sijui James Orengo na Gladys Wanga. Mi nataka kumwambia Gladys Wanga, tafadhali bwana, bwana, ipo padi, ipo padi ba, ipo padi, ipo padi, ipo padi, iwinja, ipo padi.
Wanangotore. Kikipanda, kikipanda, kikipanda.
Wanga, tafadhali heshimu James Aggrey Bob Orengo. Tunataka heshima ya hali ya juu na heshima lazima itadumu. Wanga, hakuna chenye umesaidia nayo Wakenya. Chenye umesaidia nayo Wakenya ni kuuza party ya ODM. Hiyo ndio kitu moja kuu tutakuhesabia na hiyo ndio tutakukumbuka nayo.
Wuode Jaluo ne.
30 million, 30 million ulikula ukakunywa yote.
Wuode Jaluo ne.
200 million ulikula ya SDC. Hatuwezi kubali mtu kama wewe ati bado unataka kusimama ati wewe bado ni kiongozi hapo Nyanza. Orengo mwenyewe alipigania demokrasia hii nchi. Orengo mwenyewe ashajenga rice mill pale Usonga. Orengo mwenyewe ukienda Siaya County Referral Hospital Gemiala, bwana, hizo hospitali Orengo ameweka na imetengenezwa. Tuko na agriculture sector, poultry farming.
Mana machwat.
Orengo bwana nini?
Achwat kama Ah, wewe ongea huko.
Ayo, malizia point yangu.
Yo yo.
Anaitwa Fikirini Jacob. Na hiyo Fikirini Jacob ni kiongozi ambayo ni PS ambaye anafanya kazi mzuri kuliko kila mtu. William Samoei Ruto, pongeza. Hongera. Hongera sana kuchagua huyu kijana mdogo ambaye ni rika yangu ambaye amefanya kazi mzuri kuliko PS zote. Unaelewa? Na amesema atakuja kupanga kuja wale watu wa Jacaranda. Vijana wa Jacaranda watakuja kuonewa na Fikirini Jacob hapa Jacaranda. Tutapanga na yeye. Na hiyo ndio kiongozi ambaye tunajua, my friend. Because huyo mkijana amesaidia watu ambao wameandikwa kazi, watu ambao anasaidia huko apate nini? Anasaidia huko watu wengi sana. Fees, mambo ya shule, mambo ya biashara. Yeah. Hiyo ndio kiongozi ambaye William Samoei Ruto ulichagua PS ambaye amesoma, kijana mdogo, amefanya maendeleo, mtu ambaye anafikiria, ni mrembo, kijana mzuri. Thank you very much, Mr. Ruto. Yeah, ako na sura mzuri, si sura mbaya kama yako. So vijana, nataka usimame na huyo kijana. Huyo kijana kuna future na sisi kama vijana, mimi siwezi wacha kijana mwenzangu kama huyo.
Anataka nini?
Haya, nikimalizia,
Ah, maendelea kwanza.
nataka niongee hii mambo ya mafuta. Hii mafuta watu wameongea sana, maandamano ilikuwa. Mimi nataka niongee, nataka nigonge ndipo mali ambayo ilikuwa mlikuwa nasema hapo. My friend, sisi watu kutoka Luo Nyanza hakuna maandamano tutakuja kuenda. Mimi nataka nipongeze wale kutoka pale Luo Nyanza ambayo Kisumu mahali natokea. Asanteni sana. Maandamano yoyote Wajaluo wameumia. Hii maandamano mlikuwa mnafanya juzi, nilikuwa naona hapa nikiangalia TV ama simu, naona iko hapa Central. Muendelee na maandamano zaidi. Hata hii mambo ya mafuta haingeisha. Mungeendelea kuenda na maandamano. Wachana sisi kabisa, kama sisi kama kutoka Nyanza province. Tumechoka na maandamano, Kibera, Mathare, nini? Kayole. Tuache mambo ya maandamano, mlikuwa naenda kazi na mguu, mwende kazi. My friend, tumeteseka Kenya hii. Tumewawa, watu wamekufa, kila boma iko na kaburi juu ya maandamano. Wale Wajaluo wanapeleka tu maandamano Kenya hii, hatutakubali tena. Kama nyinyi mnataka kupeleka Wajaluo maandamano, my friend, nyinyi Nyinyi hamtaishi kwenyu. Tutawawinda kama sungura. Hatuwezi kubali Mjaluo aende maandamano kufa tena. Mjaluo wa Siaya, Kisumu, Migori, Homa Bay, mpaka wa Kisii. Haki ya Mungu mlifanya kazi mzuri. Mimi nawapenda zaidi. Hiyo kitu mlifanya imeweka jina yangu imeenda juu zaidi. Kumbe tuko kwa serikali. Kumbe hii kelele wanapiga one time. Hii vitu ni hizi ni maneno za Abunuwasi.
Tuta. Mambo ni tuta.
Hata Western, hey, Western ni watu wazuri, Waluhya, mandugu zangu masemeji. Mlifanya kazi mzuri, hamkuenda maandamano. Hii maandamano nilikuwa naona tu Murang'a, Nyeri, Kiambu wanachoma barabara. Sisi barabara ya kwetu tuliharibu na maandamano, tulichoma barabara, barabara imekuwa na pothole kila mahali. Sasa hivi tumetengeneza, sitaki kuona Majaluo yoyote ama Mkisii, Mluhya ati anachoma barabara. Wacha pothole ikuwe kwao. Hiyo barabara Raila ndio anatengenezea. Kama wacha waharibu peke yao. So mambo ya mafuta, mimi niliwaambia ni hiyo kitu ni ya global. Na William Samoei Ruto alisema, na mimi kama engineer niliambia William Samoei Ruto mambo ya mafuta ndio imeenda vibaya, lakini kuna subsidies ambazo tutakuja kutoa ya serikali isaidie mambo ya mafuta, because mahali ambayo imefika hii ni global. Hii si ya Ruto. Kama unaona ni ya Ruto, enda chukue kwako, uchukue mafuta yako upeleke kwa nini petrol.
Mafuta iko sawa.
So mimi nataka niwaambie hapa mambo ya mafuta William Samoei Ruto anatengeneza by Saturday atakuja kuongea, subsidy inatolewa kwa serikali isaidie mafuta, vitu iende chini, chakula, vitu kila kitu iende chini.
5 so hapo, nipe 5 so.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Leo wa Homa Bay, mtu wa Homa Bay pekee ambaye anajua Kiswahili Nairobi. Mimi nataka niseme hivi kwa mambo ya matusi ambao leo viongozi wa kike kutoka Homa Bay wamejitokeza wakilialia ya kwamba James Orengo anatukana Gladys Wanga. Mimi nataka niwaambie hivi, kuna mwanamke mmoja pale Homa Bay anaitwa Lilian Gogo ambaye ndio mwanzo alianza kutukana James Orengo. Oburu ameketi, Wanga ameketi na akaambia Orengo ati one term mar chundu uoru. Huyo alikuwa ni Lilian Gogo. Oburu alikuwa ameketi chini, Gladys Wanga mwenyewe ako chini, na hakuna mtu yeyote katika hao viongozi wote ambaye aliamka na kumkosoa. Sasa leo Orengo amekumbusha tu Gladys Wanga kitu ambayo inafanyika na wanawake. Si wanawake kawaida wanatoa masuruali?
Hiyo ni kawaida.
Hiyo ni kitu ambayo ni makumbusho. Amekumbushwa hali yao kama wanawake kwamba mimi sitoi suruali, sitolei mtu suruali mimi. Leo hii sasa wamejitokeza wanalialia, na wao ndio wamekuwa wakitukana au viongozi. Gladys Wanga ametukana na kudhalilisha sana Bwana Babu Owino hapa. Ametukana na kudhalilisha Bwana Sifuna. Amemtukana sana James Orengo. Anasahau ya kwamba hata kuwepo ODM katika Kenya hii kama political party ilikuwa ni vita ambayo ilipiganwa na kina James Orengo. Yeye alikuwa wapi? Ndiyo Kenya ipate multi-party. Kina Orengo iliwachukua maandamano, ilifanya wakafungwa miaka na mikaka katika serikali badhilifu, serikali mbovu ya Moi. Ndio tukuwe na multi-party. Orengo ndio mtu ambaye tena amepigania demokrasia. Leo tunaweza kuwa na Jacaranda hapa bunge la wananchi. Lakini wewe hakuna kitu umefanyia watu wa Homa Bay. Kazi ni kuharibu pesa ya Homa Bay County, kudansa jawa. Kila mara Prince Indah anaenda Homa Bay. Kila mara sijui msanii mgani ako Homa Bay. Na Homa Bay hakuna maendeleo. Badala ya kujengea watu emergency wing, wewe ulikimbia kujenga muchari. Na unatuambia unatufanyia kazi.
Thank you very much.
Kwa hiyo Mheshimiwa James Orengo lazima aheshimiwe. Na kama bado hamjakuwa wanasiasa ama gavana, heshimu James Orengo kama mwanaume kwanza before mheshimu kama kiongozi.
President of all these 47 counties. 47 counties. Na nikisimama hapa wajua kenye nasema ndio ile maneno ambayo inatoka kwa State House direct. Nataka kuhakikishia Wakenya news yenye imekuwa na ni ujue Ruto anaenda two term. Two term. Ukiangalia Rift Valley was silent, hakukuwa na demonstration. Ni ukweli ya mrongo? Ukiangalia Western haikuwa na demonstration. Ukiangalia Nyanza haikuwa na demonstration. Ukiangalia Northeastern haikuwa na demonstration. Ukiangalia Eastern, bwana, kama umeenda shule usinisaidie kusoma hizo vitu. Na unapiga kelele hapa.
Wewe.
Nataka kukuambia hivi, Kenya right now is on the right track under the regime reign government of Dr. William Samoei Ruto, none other than that on seat. Na nataka kukuambia hivi, Moses Kuria, lia kabisa, Nyeri inachomeka. Mchome tu wa Kikuyu, muanze kujifunza demonstration na kwenu. Unaona Moses Kuria anasema Nyeri mnaanza kuchoma area na Kisumu inabaki standstill bado. Na nataka kukuambia hata wale walienda hiyo demonstration, haikuwa demonstration without sisi Wajaluo. Na nakuambia sisi mkijaribu demonstration hapa Kenya, Dr. William Samoei, tutawapiga na ngoja twende election. Niliwaambia pale ile by election tunaenda kuwin, tukawin. Ng'oo, mkaanza kunipinga hapa. Ile ya Oyugis pia tukawin, bado tunakuja tu kwa broad base. Na nataka kukuhakikishia Dr. Oburu Odinga, wewe ndio co-driver of that nini, of that ODM. Endesha mpaka bwana kijana, when the grassroots president is talking,
Dala.
Wewe tu time ni wewe.
shut down.
Kama ushashiba ukaende kule huko na ulale huko.
Nataka kusema hivi,
Usiku wa manane.
Dr. William Samoei Ruto, niongeze microphone kabisa, hii ndio broad base.
Watu wako njaa bado wanatangaza Ruto hapa. Unakula kwa hoteli huko.
Wewe usipige nyekeje kama president anaongea wewe.
Kelele hapo nyinyi wache kutusumbua.
Nataka kusema hivi hapa nikisimama naongea na hii media
Wewe nyamazeni hapo.
Tumenyamaza na tunaumia.
na address nation of Kenya. Niliona Riggy G akilia machozi, but bado hiyo ni crocodile tears. Ati William Samoei Ruto amepanda ndege, ulikuwa unataka pande KQ.
Ruto hata kura yako hata iko hapa.
Ati amepanda ndege iko na spa, iko na pala, niko na wasichana wanne wa hiyo pala kutoka hata Ruto alipiga Remiki, wasichana wawili ni wako. Wawili ni wangu, tu ni yako. Wapi makofi ya Dr. William Samoei Ruto?
Ati Ruto achukue simu yako.
Na bado hiyo ndege tunarudi tu.
Ruto achukue simu yako.
President yenu wakati Kikuyu alikuwa kwa president waliendesha vizuri. Uhuru akaendesha wakapanda hiyo ndege hamukuongea. Kibaki akapanda hiyo ndege hamukuongea. Ruto wetu akipanda hiyo ndege midomo midomo nakimbia kwa bado.
Bado.
Sema bado.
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 William endesha hiyo ndege mara 10 na hiyo pesa yote.
Tuta. Tuta.
Malel, Raymond Omolo, tuendelee hivyo hivyo na Ken William Commission ya Kometa, utamu wa maisha. Kidero chukua hiki.
Ule anasimamia chama ya National Economic Development Party, mimi kama Safina sasa, na my party leader Jimmy Wanjigi, mimi sijasikia kitu umesema kuhusu hii mambo ya fuel, na hebu nitolee kofia kwanza. Yes. Sasa Safina kama timu Safina, Jimmy Wanjigi akisema tutaenda barabara, na hiyo najua anachezanga vizuri. Hata wakati wa Raila Amolo Odinga, I stand with Baba. But chenye mi naomba Jimmy Wanjigi, angalia maslahi ya watu wa Kenya. Hii mambo ya fuel inatuzuia juu hata mimi kama hii wiki sijaenda kazi juu barabara imefungwa, inafaa nipeleke kioo pale Gatundu, lakini chenye naona barabara imefungwa. Sasa my party leader Willis, niko nyuma yako, nilihama ODM, saa hii niko Safina ndani na niko na wafuasi wangu. Tena kitu ingine nasema, Mheshimiwa William Samoei Ruto.